Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Mtazamaji wa PMTV, karibu. Hii hapa ni PMTV habari. Mimi naitwa Juma Idi na nikwambie tu magari pamoja na fedha zinaendelea kushindaniwa kupitia PMBet, ambapo eneo la kujisajili kwa kweli ni www.pmbet.co.tz. Cha kufanya shilingi 500 yako tu unaingia moja kwa moja katika draw ya Royal Win Plus, ambapo kuna Toyota Harrier pamoja na Nissan X-Trail, ambapo ukiweka shilingi 500 yako ukispin basi moja kwa moja umeingia katika draw na unaweza kujishindia magari hayo.
Shukuru Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi. Awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ambaye ametuumba sisi wanadamu pamoja na vilivyomo, lakini kwa kunipa kibali cha kuweza kuzungumza na mchango wangu kwanza kwenye suala la mazingira. Mheshimiwa Mwenyekiti, suala la mazingira hili sio suala la kulifanyia mzaha. Nimeona hapa katika hotuba ya waziri asilimia 66 ya bajeti ambayo imetekelezwa ni michango kutoka nje na asilimia 33 ni michango kutoka, ni fedha za ndani. Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa kama tunafanya mzaha, kwa sababu hili jambo ni jambo kubwa, na kama sio kubwa Mheshimiwa Rais asingeunda hii wizara. Sasa sijui shida iko wapi. Wizara ya Fedha inatakiwa itueleze ni kwa nini fedha hizi haziendi Wizara ya Mazingira, Muungano na Mazingira. Inatakiwa itueleze kabisa, kwa sababu tunaona wizara nyingine mpaka kufikia saa hivi zina asilimia 70 mpaka 80 na wanasema wanategemea kufikia asilimia 100. Sasa umuhimu wa fedha hizi kufika ni kwamba mazingira ni muhimu. Na kwa nini ni muhimu? Kwa mfano visiwa vyetu vya Zanzibar kila siku vinameguka. Mazingira haya, tabia nchi inakula visiwa vyetu. Sasa kila siku ukiuliza fedha, fedha haziendi. Mfano mzuri mimi ni kule jimboni kwangu Msuka Ungi, mashamba ambayo wananchi wanajipatia chakula kila siku yanaingia maji ya bahari, matokeo yake mpunga haupatikani. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, fedha hizi ziende kwenye Wizara ya Muungano na Mazingira. Lakini jengine nikichangia kwenye suala hilo hilo ni suala la mafuriko. Kwanza ningependa kuwapa pole ndugu zetu wote waliofikiwa na mafuriko. Hili ni jambo gumu, ni jambo baya ambalo hutegemei. Kwa hiyo nawapa pole sana, tunawaunga mkono, tuko pamoja kwa hali na mali. Lakini kidogo nilitaka nishauri sehemu moja, sehemu ya pale Rufiji. Mheshimiwa Mwenyekiti, watu wa Rufiji miaka na miaka wanaishi pale. Wanaosema kwamba wanaishi kwenye mto sio kweli. Pale pametoa mpaka mawaziri manani wako pale, wametokea pale, wamezaliwa, wamesoma, wametokea pale. Leo utasemaje ni mto? Mimi Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba serikali yangu tukufu ifanye jambo la maksudi kutengeneza mto ambao utatokea bwawa la Mwalimu Nyerere mpaka kutiririsha maji baharini, ili kuyatengea maji njia rasmi, yasitembee kwenye mabonde yale. Mheshimiwa Mwenyekiti, tukifanya hivyo kama serikali tutaokoa maisha ya watu. Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa nije kwenye suala la muungano. Mheshimiwa Mwenyekiti, kila siku tunaposomewa bajeti hapa tunaambiwa kero za muungano zilikuwa 25, sasa zimebakia 11. Kwa nini zibakie hizo? Kwa nini zibakie hizo? Kama ni kero ambazo zinaweza kutatulika, basi tuzitatue. Sasa jambo hili la kusema kwamba kero zimebakia hizi na tunajitahidi zitatatuliwa sio sahihi, kwa sababu bajeti iliyopita mwaka juzi, mwaka jana tunasema hivyo hivyo. Ni lini zitaisha? Au tuseme sasa muungano huu ni muungano wa kero? Manake tulitakiwa tumalize hili jambo, tumeshaziainisha, tuna kero 25, basi tunatakiwa tuzimalize.
Taarifa, taarifa mheshimiwa.
Mheshimiwa, Mwenyekiti, ni jambo hili la Muungano.
Mheshimiwa, taarifa Mheshimiwa Naibu.